Madam. Huyu madam leo kakutwa na nini? Jinsi anavyotembea, lakini ndo madamu wangu utafanyaje? Baadaye niweka mjini hapa getini. Sawa. Ipo siku bwana. Nani tena huyu? Madam kishapita pale. Usije akawa majambazi akanikutanisha na harusi. Tajiri. Bwana karibu bwana.
Asante. Mambo vipi kijana?
Asante kabisa.
Mambo yanaenda?
Ah, namshukuru Mungu. Mambo yanaenda mdogo mdogo hivyo.
Ah, Madam Diana nimemkuta.
Kidogo madam hayuko sawa, lakini yupo.
Oh.
Bwana karibu sana.
Naomba nimuone.
Tajiri. Sawa bwana karibu.
Asante sana.
Ah,
Masiara sana kijana.
Nilikuwa na nyota kama ya kwako mimi.
Acha mambo yako wewe kijana.
Ndio madamu nakuweka hapa.
Yeah. Ah. Young Mo again. Shush.
Oh my God, it's DJ.
Kijana, mambo vipi?
Shwari, kwema?
Poa kabisa.
Niko poa. Mbona madam yuko vile? Sio umemfanya kitu?
Mbona unakimbilia huko kijana? Vipi? Ah, Madam Diana nimemkuta.
Yupo.
Oh. Naomba uniitie.
Madam, kuna mgeni wako.
Sihitaji kuzungumza na mtu yoyote leo.
Madam amesema kuwa leo hayupo sawa, hivyo anaomba uondoke.
Sikia kijana, mwambie mpenzi wake ndo yuko hapa hivi. Yaani aje anakuita.
Okay, tutajaribu. Madam, ni yule Mr. Ali. Na amesema kuwa ana mazungumzo na wewe ya kina sana. Kwa hiyo naomba sana kuzungumza na wewe.
Mwambie aondoke.
Sawa madam. Amesema uondoke bwana Mfaya. Amesema toka, hajisikii kuongea na mtu yoyote. Ondoka basi, uelewi?
Kijana, punguza kwa maji, acha masiara. Sawa? Kumbuka wewe ongea naye ni nani? Mimi nikiamua kibarua chako kiondoka, hadi upoteze kibarua inawezekana. Sawa? Kwa ongea na watu vizuri kijana. Mimi naondoka.
Ah, wewe ondoka bwana. Ondoka. Piga teke fuko la hela. Pole sana kijana wangu. Ni muda wangu sasa. Krishna Babu.
Sawa kijana, naomba nitoke.
Mbona sielewi? Umekuja na furaha kama zote, lakini sasa hivi unasema naomba nirudi. Kuna nini huko?
Kawaida.
Hapo namuona kule kipala anasema hey, go go, kuna nini?
Sasa unajua nyinyi masiara mengi, naomba niondoke.
Sawa bwana, kwa hiyo unasema tajiri, lakini karibu.
Tutaonana wakati mwingine, sawa?
Sawa. Wewe kuna nini huku?
Kamwagwa huyo. Sura yenyewe hana, kabarikiwa komwe tu. Ni muda wetu sasa. Ukisikia ma beauty beauty ndo sisi hapa. Eh? Ashindwa kudata na mtu mrefu mwenye kichwa kidogo. Eh? Mwenyewe nimepunguza uzito kichwani, anengeneke na watu wenye uzito, mara mandevu mara manini. Kaachwa bwana, achana naye.
Tayari. Haya bwana, hata Haruna Niyonzima aliondoka Yanga. Yeye nani? Kwa bahati mbaya hadi Khalid Aucho kaondoka. Yeye ni nani? Haya bwana.
Habari za hapa mke wangu? Vipi, mbona kusalimia unakaa kimya? Kuna tatizo? Eh? Yaani mimi nilitegemea kama siku zote ninapokuwa nimekuja nyumbani kwangu, nikifika tu pale unawe unanipokea, unanisalimia, unanipa pole, kisha tunakuja tunazungumza. Lakini cha ajabu nimetoka mpaka kule kote, nimefika mpaka hapa, na nimefika hapa nikakaa na bado nakusalimia hapo, bado nakaa kimya. Vipi, unaumwa au? Sema basi kama unaumwa.
Mbona nikusalimie kwa lipi kwanza? Wewe ulifikiri sitakuja kujua huo uongo wako wote na ambao uliniongopea?
Uongo unamaanisha nini?
Wewe ulinidanganya hujawahi kuoa wala huna mtoto nje.
Ndiyo, ni kweli, niliyokuambia yote ni ya ukweli, na kama nilivyokuambia mwanzoni, sijawahi kuzaa na sijawahi kuoa. Mpaka nakuleta humu ndani pia niliwahi kukuambia ukweli. Vipi, huenda nikakupa hizi taarifa?
Bado naona kama vile unaendelea kudanganya eti.
Sasa okay, tuachane nayo kwanza, nasikia njaa. Hujaandaa chochote?
Nimpikie Mungu kama wewe.
Mke wangu, mimi sio mwongo. Hivi ningekuwa mwongo, unahisi mimi ningekuweka ndani? Ningekuoa mpaka sasa hivi tungekuwa tunaishi.
Acha uongo wewe mwanaume, mnafiki mkubwa. Kuharibu tu ndoto za watu. Hiyo ulifikiri sitajua kabisa.
Okay, tufanye hivi. Haya maswala yanazungumzika. Ukweli ni kwamba mimi bado nahitaji kuishi na wewe na nina malengo makubwa sana na wewe. Kwenye maisha yangu nimekuchagua wewe, uwe wangu peke yangu. Naomba tuyaongee yaishi. Sawa?
Kimsingi tu mimi nishajua ukweli kwamba ulinidanganya na kuniharibia maisha yangu. Sio, unanielewa? Alafu sikuwahi kukaa na kufikiria kama mume wangu atakuja kufanya mambo ya ujinga kama hayo na kunidanganya.
Ah, basi tufanye hivi, ngoja tuyaongee tu yaishi. Sawa?
Sikia, hapa hamna cha kuisha, sijui unanielewa? Hapa hamna cha kuongea, hamna cha kusema uongee yaishe. Sasa hivi mimi na wewe naona kama vile tusiende mbali, yaani sasa hivi wewe umekuwa mzigo kwangu,
Mzigo?
yaani mpaka unajuta kuolewa mwanaume kama wewe.
Sasa unaenda wapi mke wangu? Mtulia kwanza basi tuyaongee. Ah, naomba tuyaongee. Sawa. Mimi bado nahitaji kuishi na wewe hapa na nina malengo makubwa sana na wewe. Kwa hiyo nakuomba ukae chini.
Msia, mimi sitaki kuendelea kukaa na wewe, bora nikakaa na amani moyoni mwangu. Sitaki kuendelea kukaa na mwanaume kama wewe mzigo, yaani niendelee nimejitwisha mzigo sasa hivi sitaki, nataka kukaa na amani. Sijui unanielewa?
Sawa.
Ah ah.
Mke wangu.
Haya, mtoto mzuri, nenda mimi.
Sikiliza basi. Haya swala yanazungumzika. Tafadhali.
Mimi nimekwambia mimi na wewe basi.
Nisikie hapana, nisikilize, usiondoke. Utaniacha na nani mwanangu? Eh, tazama nyumba nzuri. Utaniacha na nani?
Eh, uongo. Kisa nyumba nzuri.
Nisikilize basi.
Nimekwambia basi mimi na wewe.
Basi, yanazungumzika.
Jamani wewe mwanaume nimekwambia sitaki basi mimi na wewe. Mbona unielewi?
Mdogo wangu, juzi umekwenda gereji, hali ya kuwa ulikuwa unatambua fika mimi nipo ofu ya Yaani nipo likizo. Kule gereji ulikwenda kufanya nini?
Mimi sienda kwa ubaya kaka.
Ulikwenda kufanya nini kama sio kwa ubaya? Na kitu kingine ukumbuke, kulingana na maneno ambayo wewe umeniambia, ulinieleza. Nimejaribu kufanya uchunguzi na kitu nikaja kukibaini. Alafu kwa nini unapenda kujidhalilisha na kujiaibisha wewe? Ulikwenda gereji kwa lengo la kutaka kunivua nguo na kunidhalilisha mimi kaka yako. Aneti, wewe hapo ni bado ni mdogo sana, sawa? Na ukumbuke Fazul ni kaka yako. Wewe sio kwenda kumtongoza au kumchumbia Fazul, hali ya kuwa unatambua kabisa yule pale ni ndugu yako, sawa?
Sawa kaka.
Na kumbuka kitu kimoja, sawa? Kitendo ambacho ulikifanya, sawa, ni kwenda kuomba radhi kwa kina Fazul,
Sawa kaka, nimekuelewa.
na tabia hiyo ambayo umeiambisha naomba ikome kabisa na ifike mwisho, na endapo itakuja kujirudia basi isiwe hapa.
Sawa kaka.
Tumeelewana? Nadhani umenielewa.
Yeah. Ah. Young Mo again. Shush.
Oh my god, it's DJ Thaniki again.
Yeah. Kweli mapenzi ni chuki, anakupenda leo kwa sababu una logi. Ukiwa hauna pesa utajiona tuna force man, ukikosea kidogo yeye anakuona uona mkosi. Da, habari nyumbani ndani wataongea, yani penzi limekolezwa na aloe.
Samahani kaka, nilikuwa namuulizia Madam Diana yupo?
Bila zamani. Madam Diana.
Eh.
Madam Diana yupo. Ila sasa ningependa kwanza nikuanze hapa. Maana unaweza ukawa na gobole au bunduki umekuja nalo. Unaona? Ukaniua mimi mtoto wa watu. Sasa nakufungia sawa. Endelea kuvumilia hapa hapa. Inakuja sawa. Ya umewaka. Nipendeza eh?
Asante.
Haya.
Ah, hao Uganda sio watu wa mchezo. Ona, mpaka Niger tumeshawapiga mbili. Ah,
Mmejitahidi, hatuna namna. Golikipa sijui kakwama wapi.
nishazoea kufungwa. Nani asiye wajua?
Sawa ndio, lakini Uganda ni weusi, Niger afadhali.
Unamtukana madam.
Uganda weusi.
Madam,
Sawa.
Karibu.
naona mnaburudika peke yenu, mimi kule nahangaika na geti.
Tunaangalia mpira hapa.
Madam, mfukuze huyu. Huyu analeta tamaa.
Wewe pala kulia. Sasa madam, ni taarifa yako. Na dada pale kwa mrembo mzuri mtamu. Ana shida na wewe.
Nani?
Kwa bahati mbaya sijamuuliza jina. Lakini kadai tu kwamba sijui Madam Diana, sijui Madam Diana, dada yangu. Nikamwambia sasa subiri hapa nikamuulize kwanza. Nikamwita. Ah, sawa.
Kama huwezi kazi zako useme, tutakufukuza wewe.
Wewe kama wewe.
Tutakutimua uende kijijini ukalime viazi.
Hai, sio na bahati sana.
Eh.
Ah, karibu.
Unapendeza. Hebu niangalie. Ujinga ujinga wewe. Ah.
Madam, nasikia huyu anaona amechoka kazi huyu.
Kweli.
Maana yake ukimuita anakuja kwa kujinyongochora, anakuja kama anakatika. Sasa huyu tumfukuze, nibaki mimi. Nitakuwa nafanya kazi hizo mbili, nitakuwa nalinda kule na kupika.
Na kupika.
Oh, dada.
Karibu mdogo wangu.
Asante.
Nzuri za siku.
Nzuri.
Karibu.
Umependeza dada.
Asante, wewe pia umependeza.
Unasikia? Madam, na mimi ni muwao.
Awe acha. Mpendeza wapi?
Hapana, mdogo wangu huyu. Karibu mdogo wangu.
Shakaribia.
Nisikie uko nyumbani.
Hamna shida dada.
Oh, welcome beauty. Najua wewe ni mwanamke mrembo sana. Na kitu kingine nikwambie. Kwa hiyo madam, huyu ni mgeni wetu.
Huyu mdogo wangu.
Karibu, mimi ndo mpishi.
Asante.
Mimi ndo najua kupika, nimesomea masuala ya kupika, masuala ya vyakula, mimi ni mtaalamu sana.
Acha wewe.
Vipi? Chakula leo vipi? Naona upo.
Ah, ndo narekebisha, nadhani wewe napasha kama dakika 5.
Haya, jitahidi kufanya haraka. Si unaona mgeni amefika? Za huko.
Ni nzuri tu lakini japokuwa nyumbani.
Shida nini tena mdogo wangu?
Unajua shemeji yako alishanifanyia huko. Acha.
Nini tena?
Si mweza kipindi kile anaenda kunioa akaniambia eti hana mtoto nje, hajawahi kuzaa, kumbe ulikuwa ni muongo.
Yamekuwa hayo tena?
Yaani wewe acha. Yaani sasa leo nikamsubiria tu kwangu, nikamuuliza kaanza mara mimi hamna, wananisingizia, wanataka mimi na wewe tuachane. Nikasema wewe acha uongo, ni ukweli. Kwani mimi nimekuja kuambia nilikuwa sijajua wewe ukweli. Sasa mimi da naisi siwezi ukiweza siwezi, yani dada mimi hapa nimesema bora tu nije hapa kwa dada nimalize siku moja, kesho
Hamna shida mdogo wangu, kaa, jisikie uko nyumbani. Pole sana kwa waliokukuta.
asante tu dada,
Si wewe tu, lakini pia na mimi pia nilikuta.
acha basi dada.
Ndio maana nakwambia wanaume hawa.
Nikafikiri mimi peke yangu,
Shemeji yako nimemfumania juzi. Kutoka kumfumania sio muda juzi tu hapa.
na wengine ndio walivyo au ni familia yetu tu.
Tena mbaya zaidi alikuwa na rafiki yangu sasa.
Mungu wangu, Mungu wangu, acha
Kwa hiyo yaani sasa hivi nipo tu. Yaani nashinda ndani tu nimetulia. Basi.
nitakuaibisha kweli rafiki yako.
Yaani kaniaibisha rafiki yangu, sikutegemea.
Je, kazini wanakuonaje?
Sijui. Pale kazini tu unaona watu wanazungumza, kwa sababu wakati tukio linatokea nilikuwa mimi na wao ndio, lakini cha ajabu kumbe majirani walisikia. Ndio hivyo.
Kwambia wewe acha tu.
Kweli ndio hivyo, sasa hivi nipo tu.
Haya jamani, mimi bora tu kesho niende nyumbani, maisha mengine yaendelee, maana yaani kwa kweli mimi yule mwanaume amenichanganya, yaani amenivuka kichwa mpaka nakwambia sielewi chochote sasa hivi.
Pole, usiende nyumbani, kaa kwanza, pumzika hata siku tatu, siku nne, wiki. Kwani nyumbani unawahi kufanya nini sasa hivi?